Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Watu wote waliokuja hapa wamekuja kwa sababu wanakupenda. Endelea kuwa katika kazi unaifanya, kubariki maisha marefu, pesa nyingi, au uhai mrefu, afya, lakini pia uanze kumuomba Mwenyezi Mungu mara nyingi.
Maneno ya Diamond yanatosha baba. Nianze kumuomba Diamond, rudi hapo mwisho.
Sasa Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na uhai mrefu wenye furaha, amani, afya njema. Bwana akupatie riziki endelevu, pesa nyingi upate ambazo usaidie watu tofauti tofauti, uwezeshe watu, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia umkumbuke Mwenyezi Mungu, uanze kuswali swali ya kusali sana. Wewe Mkristo swali sana.
Nasema hivi Diamond, nimepokea maneno yako, Mungu atakusaidia. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa, ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiala kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe ulitafuta njia yako. Wakati tunaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama si kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Anaweza akakutana mtu akajifanya mtu tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu haukutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Afu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumiss kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, tatangaza, kimaliza hapo ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki mara nini, lakini mambo mazuri, na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota so chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, nitalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe. Zuchu, endelea kuniombea baraka kwa mzee. Aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi. Nimalize nyumba yangu, siku moja niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba. Itakuwa it's very nice. Unaomba nini? Zuchu, ongea maneno mawili matatu, ni birthday yangu mimi na wewe upo hapa.
Happy birthday Baba Levo. Tunaomba DJ Mani, tunaomba ofa.
Mama mwenye nyumba anaomba oka, na mwisho maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku namuoa Mama Ruby ili anipe ile nyumba alikuwa anakaa Kirandage. Ndio nitakaa mle. Mwambwame DJ, let's move.
Watu wote waliokuja hapa wamekuja kwa sababu wanakupenda. Endelea kuwa katika kazi unaifanya, kubariki maisha marefu, pesa nyingi, au uhai mrefu, afya, lakini pia uanze kumuomba Mwenyezi Mungu mara nyingi.
Maneno ya Diamond yanatosha baba. Nianze kumuomba Diamond, rudi hapo mwisho.
Sasa Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na uhai mrefu wenye furaha, amani, afya njema. Hapo bwana, akupatie riziki endelevu, pesa nyingi upate ambazo usaidie watu tofauti tofauti, uwezeshe watu, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia umkumbuke Mwenyezi Mungu, uanze kuswali swali ya kusali sana, wewe Mkristo swali sana.
Nasema hivi Diamond, nimepokea maneno yako, Mungu atakusaidia. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa, ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiala kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe ulitafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama si kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Anaweza akakutana mtu akajifanya mtu tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu haukutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Afu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumiss kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, atatangaza, kimaliza hapo ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri, na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota so chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.